Ndicho ambacho kimeweza kuonyeshwa na vijana kubwa zaidi kwenye eneo la midfield ambapo yupo Mdhamiru Yasin akicheza sambamba na Novatus Dismas, bwana mdogo huyu anayekipiga kunako klabu ya Maccabi Tel Aviv pale nchini Israel, na safari hii wao wamequalify kuweza kucheza michuano ya UEFA Europa League, na sema bwana mdogo anacheza kile kikosi cha umri chini ya miaka 21. Pasina shaka uwezo wake ni mkubwa sana, uwezo ni mkubwa na matumaini ya kile ambacho tulitaraji kuweza kushuhudia kutoka mguuni mwake ndicho ambacho umeweza kukionyesha. Unaona timu ambavyo imekuwa na discipline na discipline ya hali ya juu kweli kweli kutoka kwa vijana wa timu ya taifa ya Tanzania. Ni makosa tu madogo madogo ambayo amekuwa akifanya, lakini stili yetu amekuwa wepesi wa kuweza kurudi na kuweza kuclear kama si kusahihisha makosa. Timu inaonekana kucheza vizuri kuanzia katika eneo la midfield, kwenye eneo la kuzuia wamekuwa vizuri, lakini unaona ile link up kwenye kuzuia na kwenda kushambulia, kwa maana ya kazi nzuri kutoka kwa Novatus Dismas pamoja na Mdhamiru Yasin ndicho ambacho kimeweza kupelekea furaha kwa Watanzania kwenye dakika 45, hasa mara baada ya kuweza kuona kazi nzuri iliyoweza kufanywa na Lilian Lusajo sambamba na Simon Happygod Msuva mara baada ya kuweza kuwekea na zile 1-2, na Msuva akaweza kupiga shuti maridadi kwelikweli na kuweza kumfanya mlinda mlango Joel Kiasambua kuweza kushindwa cha kufanya, na ndilo ambalo likawa goli kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini goli ambalo wamefungwa Tanzania ni kama vile walikuwa wamejisahau, wamesonga mbele zaidi, ikawa press counter attack, lakini ndipo ambapo kwenye marking ikawa ni mbovu, mawasiliano yakuwa mazuri kati ya Erasto Nyoni pamoja na Dickson Job, lakini pia vile vile kwenye covering of space wakawa wamechelewa, hasa kutoka kwenye safu ya kiungo, ikambandika tu mguuni, mpira umeenda wavuni, linahesabika goli. Kwa hiyo goli la wenzetu bana, mipango yao ilikuwa ni kupress counter attack, wameweza kufanikiwa na ikawa vavange vavange kwenye kushambulia, mpira ukatiwa kambani. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, timu inaonekana kuwa na mipango mizuri kabisa kuanzia nyuma, katikati na kwenye kushambulia. Na cha kujivunia siku ya leo kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, imecheza mpira mzuri sana, inacheza mpira wa kueleweka, inacheza mpira vile ambavyo unaweza kusema kabisa kwamba hii ni timu ambayo inafundisha na inafundishika. Kwa hiyo kile ambacho Kim Poulsen ameweza kukielekeza kwa wachezaji zaidi ya 80% kwenye kipindi cha kwanza wameweza kukifata vizuri kabisa, na hivi ndivyo ambavyo siku zote wanatamani kuweza kuona tunakuwa na timu ambayo inacheza vizuri kabisa, na fantastic goli kutoka kwa Simon Msuva, shuti moja mjarabu iliyojaa na ikawa imeshiba, na ndicho ambacho kimeweza kufanya. Kwa hiyo timu imecheza vizuri, discipline ya mchezo imekuwa nzuri, unaona unyumbulifu kuanzia eneo la midfield, lakini pia vile vile kwenye wings, kwa maana ya winga kulia, kushoto, na hatujashuhudia ule undavaundava kwa kiasi kikubwa sana overlapping ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein pale ambapo timu ikiwa na mpira, unaona kuna muda wanawasogelea, wanasogea kupanda kwa ajili ya kuweka mkandamizo zaidi kwenye eneo la wapinzani. Wameweza kufanikiwa kwa kiasi kake, lakini kuna muda wanalazimika kuto kupanda kwa nguvu kutokana na jinsi ambavyo timu ya DR Congo wakiwa wana transform kutoka kwenye kushambuliwa kwenda kwenye kushambulia. Unaona wamekuwa na spidi sana. Kwa hiyo ili walau kuweza kuweka balance, unaona wanaachiana. Kama endapo Mdhamiro anakuwa amesogea zaidi, unamwona Novatus anakuwa chini kidogo, lakini pia vile vile Shomari Kapombe anakuwa hajapanda. Wakati huo Zimbwe anakuwa amepanda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaongeza idadi ya watu ambao wanakwenda kushambulia. Kwa hiyo ule uwiano wa kwenye kuzuia na kwenye kushambulia somehow umeweza kuridhisha, kwa sababu hata ukiangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 45 kikweli tumeweza kushambulia, tumeshambulia sana, na right umakini ungekuwepo wa kiasi kikubwa, basi tungekuwa walao tunaongoza hata magoli matatu, kwa sababu utaona ile ambayo zilipigwa za kutosha kabisa, through pass kutoka kwa Mdhamiru Yasin anamwekea Simon Msuva, lakini Msuva ni kama vile ya kuweza kuangalia, angeweza kuchagua engo basi lilikuwa ni goli. Kwa hiyo labda pengine tungeenda dakika 45 Msuva akiwa amescore walau magoli mawili. Kwa hiyo ni kazi nzuri kutoka kwanza kwa kocha ambaye tunaamini amekaa na vijana, ameweza kuwapatia tips za kutosha na zenyewe wameweza kuzizingatia. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa kwa hiki ambacho tumeweza kukishuhudia kikionyesha kunako dakika 45, vijana wakapush pale pale, wakaendelee pale pale ambapo wameishia, wasifanye makosa mengi. Kujiamini, wamejiamini, timu inaonekana haina woga, ina relax, inacheza vizuri, ndicho ambacho kinatakiwa. Siku zote ukiweka oga, basi unaweza ukajikuta ukifanya makosa hata katika mazingira ambayo hatukupaswa kuweza kuwa wanyonge kama sio waoga kiasi hiko. Kwa hiyo timu imeweza kujitahidi sana, imeweza kujitahidi sana. Na kwa upande wa Lilian Lusajo, mchezaji mzuri ambaye kidogo naye amekuwa akiwapa wakati mgumu hasa walinzi kwa upande wa DR Congo. Anashindwa kuelewa huyu ni mchezaji wa aina gani. Ndicho ambacho kinatakiwa, unakaa katikati ya madefenders wale wawili, na mwisho wa siku kuto kuwapatia wasaa wa kuweza kuona wanasogea, kwa sababu wakisogea na wao wana nguvu. Kwa hiyo timu ikishakuwa na nguvu, wakiwagandamiza, mgandamizo ukiwa mkubwa zaidi kwenye eneo lenu la kushambuliwa, ndipo ambapo mnaweza mkajikuta mkilazimishwa kuweza kufanya makosa na kuweza kuadhibiwa. Lakini kwa kile ambacho ameweza kukifanya ni dhahiri shahiri tayari tunaona kuna kitu ambacho kinaanza kuoneshwa na timu ya taifa ya Tanzania, hasa kuto kuwapa nafasi zaidi kwa upande wa walinzi wa Kongo kuweza kusogea kwa ajili ya kuweza kushambulia. Safi sana, vijana wanacheza vizuri, anacheza vizuri sana. Lilian Lusajo piga kazi nzuri sana, na hiki ndiko ambacho kinatakiwa siku zote, vijana wakipata nafasi waweze kuonesha. Nilikugusia kwamba aliweza kuongoza vyema kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa umri chini ya miaka 23 kuweza kutoa taji la CECAFA Senior Challenge, na mwisho wa siku ikawa kama ndio starting point yake nzuri. Mwalimu leo hii amempa nafasi na siri yetu ameweza kufanya kitu, ameweza kuattempt golini shuti la maana kabisa, lakini ndiye ameweza kutoa pasi kama si assist kwa upande wa Simon Msuva, na ndiye ambaye ameweza kuweka shuti mjarabu, vitu kama vile huwa vinapigwa na wataalamu kama kina CR7, ikipigwa imejaa vizuri mguuni, basi ndipo ambapo mlinda mlango anakwenda kukuuliza wewe mlinzi, ilikuwaje unamwachia Simon Msuva aweze kupiga mpira kama ule akiwa free? Ningefanya nini? Ameweza kumning'iniza kunako mning'inizo kwa juu. Joel Kisambua ameweza kusasambuliwa vyema kabisa na Simon Happygod Msuva. Mambo ni safi kabisa. Akoli ya Masai kutoka maeneo ya Izazi anakwambia anafurahi sana kwa kuona Lusajo na Dickson Kibabage.
Ndicho ambacho.